Watu zaidi ya 80 wameuawa katika shambulizi la mjini Nice nchini Ufaransa baada ya mshambuliaji kuendesha lori kwenye umati wa watu waliokuwa wamekusanyika kusherehekea sikukuu ya taifa ya Ufaransa. Waziri Mkuu Manuel Valls amesema mapambano dhidi ya ugaidi yataendelea. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani John Kerry amekwenda nchini Urusi katika ziara ya kuimarisha mahusiano kati ya nchi hizo mbili. Kerry na Lavrov wamejadili pia juu ya mapambano dhidi ya makundi ya kigaidi nchini Syria. Viongozi hao wamezungumzia pia juu ya tofauti zao kuhusiana na mzozo wa Ukraine. Sudani Kusini imekataa wanajeshi wengine wa kulinda amani nchini humo. Watu zaidi ya 300 wameuawa tangu kuibuka mapigano upya. Rais Salva Kiir amedai makamu wake wa rais Riek Machar ana mpango wa kufanya mapinduzi. Mgombea urais kwa tiketi ya chama cha Republican nchini Marekani Donald Trump anakusudia kumteua gavana wa jimbo la Indiana Mike Pence kuwa mgombea mwenza. Gavana Pence amemwombea kura Trump katika jimbo la Indiana. Aidha, Pence amefurahia iwapo atateuliwa katika nafasi hiyo. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May amezuru leo Scotland kwa ziara ya kiserikali. Anatarajiwa kukutana na waziri kiongozi wa Scotland Nicola Sturgeon. Raia wa Scotland walipiga kura kubakia Umoja wa Ulaya.